Sasa kijana, unaweza ukaniacha, ila ukipuzia masharti yatakujazia kweli kweli.
Asante mganga.
Wateja hawana huruma, mtoto amenawili, mganga nina ugwadu kama wote, hata huruma hawana. Wanataka tu misaada vya bure bure tu. Saizi mchongo ni kuomba mshenyeto tu hapa, haina namna nyingine, lazima upigwe. Aisee, nimechoka sana muda huu. Hapana bwana, najini kaeni pembeni kidogo nikafanye mambo yangu huko.
Maxi, sina neno lingine la kukwambia mpenzi wangu zaidi ya kukuomba msamaha. Naomba unisamehe, mimi mwenyewe ni shetani alinipitia.
Shem, msamehe tu kwa sababu sisi binadamu hatujakamilika. Tumeumbiwa makosa, msamehe tu.
Wewe kuweza.
Max, naomba msikilize basi japo tu kidogo.
Hivi wewe mwanamke una Okay, anyway. Naomba utoke nje.
Max, naomba nisikilize kwanza.
Naomba utoke nje.
Nisikilize basi kidogo.
Naomba utoke nje.
Max.
Toka nje!
Max.
Nje!
Bosi, kuna nini kinaendelea hapa?
Wewe dada, hayakuhusu.
Yananihusu kwa sababu ni eneo langu la kazi na umeanzaje kwa yani umefikiria nini kuanzisha vurugu kazini?
Tunaomba utoke utuache na mambo yetu, sawa?
Sio mambo hapa, ni kazini kwangu, ni eneo langu la kazi. We dada, unapata hapo ujasiri wa kuja kuanzisha vurugu ofisini?
Huyu ni mpenzi wangu.
Usilete mapenzi ofisini.
Unasemaje wewe mpenzi?
Chioma!
Max, naomba uniache.
Taukata makofi.
Unikate makofi kwa sababu yule mwanamke wako.
Hata kama hayakuhusu.
Max!
Aviola,
Yes boss.
naomba unisamehe. Nje. Nakwambia toka nje.
Max, niache.
Kata makofi, toka nje.
Ya uchungu dunia kikuelemea na ya uchungu.
Bosi. Bosi.
Yeah.
Pole.
Asante sana.
Kwani kuna nini kinaendelea?
Ni mambo tu. Unaweza kuendelea na kazi.
Una uko sawa?
Yeah, niko sawa, niko sawa.
Hivi ni kweli au ninaota kwenye ndoto kuja na kwaheri? Mama mwenye nyumba amefika.
Zaza vipi? Mbona leo uko tofauti kabisa na siku zingine?
Ni kweli, lakini ni masuala tu mengine ya kimahusiano kama unavyojua, mengine ni mambo ya kikazi. Unajua kwenye kampuni yetu kuna vitu haviendi sawa sawa. Tunajaribu kufanya hiki hakiendi, tunajaribu kufanya hiki hakiendi. Na pia kwenye swala langu la mahusiano pia siko sawa kama mnavyoelewa, akili ikishatulia na mambo mengine yanaenda. Ya sijui nisielewi kuna kamkosi gani ambako kanasababisha haya mambo yametukuta kwa ghafla, afu kwa mfumo mmoja ghafla sana, upande huu mambo yaendi, upande huu hayaendi yani. Na kule nyumbani hatuelewani kabisa yani inaonekana kama kuna kitu hivi yani, ndio najaribu kuwaza wapi nitatafuta ufumbuzi ili nielewe hii sababu imeanzia wapi.
Ndio maana niona katika hii hali.
Da, blaza wangu pole sana.
Asante sana.
Da. Yaani blaza iko hivi. Unajua anavyozungumzia kweupe na kweusi, asilimia kubwa nyewe watoto wa kitajiri hii lugha hamwezi mkaielewa, kwa sababu mmekuwa kwenye kifedha fedha, yani hamwezi mkaelewa. Hata hapa nikikukagua na kuona hata chale moja hauna. Hayo ni mambo ya dunia blaza, hayo ni mambo ya kishirikina, mambo ya kichawi.
Wewe, mimi na ushirikina wapi na wapi?
Sasa ndio hicho nilichokuwa nakwambia, kweupe na kweusi. Sasa hivi watu wanatumia njia nyepesi, wanakuwa wanatumia tu pesa zao, hawajui kwamba kuna watu ambao wanaweza wakawasaidia, na kupitia hizo pesa mnadharau na watu wengine. Iko hivi blaza, nisiende mbali sana. Kuna mtaalamu wangu mmoja huyo hapo, tukienda tu, nina imani hayo mambo yote yatakwisha. Hata kama hatakwisha, atakuonesha njia ni kwa nini mambo yametoka wapi na anaenda wapi. Kama ana uwezo wa kumaliza na atamaliza kabisa. Lakini kama utaniamini, maana hata kwenye Biblia wanasema ukiamini utapona. Mimi nilikuwa nakuomba blaza, nisikilize tu, twende kwa huyo mtaalamu, utaangalia kitu gani kitatokea mbele.
Sawa. Mimi cha msingi tukienda kule aniangalizie tatizo liko wapi. Hayo mambo mengine sijui toa, sijui kaka yako, sijui mtoe ndugu yako, mimi sitaki.
Hapana blaza, iko hivyo. Yaani tu cha msingi mambo yako yawe sawa na yule mganga yule. Sawa, waganga sasa hivi wanazingatia sana maokoto, lakini yule mganga amerithishwa kutoka kwa mababu na mababu. Yeye anafuata tu mizimu inavyomwambia. Yeye anazingatia tu kuokoa watu basi. Maokoto ni kidogo tu, yani kibuku buku mbili, unyama mwingi.
Tuwezetu basi, maneno asiwe mengi.
Okay, sawa, tuweza.
Hivi kwa akili yako kabisa, yale maneno aliyoongea mganga kule uliko nipeleka wewe yanakuingia kabisa akilini mwako?
Yaani katika siku zote mimi mganga leo ndo kaniacha hoi. Hata sijamuelewa.
Wewe huyo mganga ulisema unamwamini. Yaani mimi siwezi kwenda kuondoka na wewe tukatoka ile mguu wangu mguu wako tukaenda njia panda tukafanya mambo yetu ya faragha. Njiani watu watuone, marafiki zako watuone, marafiki zangu watuone. Yaani hapa tulikuwa tunatafuta utajiri zaidi ya kuwanga. Huyo mganga kabisa atatufundisha kuwanga. Ni uchawi kabisa, mimi sijauelewa. Yaani hayo masharti mimi sijayaelewa kabisa. Labda kama unaenda wewe mwenyewe.
Haya, sawa. Liwalo na liwe.
Bora tuishi maisha yetu tuliyoyazoea. Mimi siwezi kwenda niende njia panda, mimi siwezi kabisa.
Ah! Ah! Mimi kwa mapenzi konya. Eric, mimi alwatan kabisa, mimi naibiwa mimi.
Brother, vipi? Brother. Bro.
Ah. Ndugu wangu mimi ni mjinga. Mjinga.
Ah, kivipi tena kaka?
Nimeibiwa mdogo wangu. Nimeibiwa. Wewe wanawake ni shetani.
Umeibiwa?
Unajua Max? Sasa wewe kama mwanamke ni shetani. Ah, yule mwanamke ni shetani. Shenzi kabisa. Amechukua zote kwenye akaunti. Chioma.
Sasa bro.
No.
Bro.
Mimi.
Hivi. Brother, unajielewa kweli wewe? Wewe mwanamke siku mbili tatu tu umeshamwamini, unampa kadi ya benki? Ah. Hivi hauna uchungu wowote na mali za mzee? Hauna uchungu wowote na kampuni? Alafu kitu ambacho ukijui ni kwamba yule mwanamke nimekaa naye zaidi ya mwaka.
Ushaelewa? Sijawahi kumwamini kiasi hicho. Umeenda kumwamini. Kuna kipi hicho kiamini pale sasa? Eh? Ona sasa.
Milioni 500.
Brother.
500.
Kuwa na uchungu brother, kuwa na uchungu brother. Uchungu brother na mali.
Max, mdogo wangu, sasa hivi unaweza kuongea lolote. Ongea lolote, fanya lolote, hata fanya kweli. Mimi brother zako ni boya. Katika maboya ya dunia, katika maboya, katika maboya ya dunia. Kaka, mimi ni boya namba. Acha hiyo. Mimi. Choma, milioni 500. Asema angeniua.
Kwani mapenzi upofu jamani. Da. Yaani ushaharibu kila kitu brother, ushaharibu kila kitu.
Sawa. Basi. Basi.
Ah.
Nitamkamata kwa mikono yangu mimi.
Wapi?
Nipo naota. Namkuta wapi?
Ah. Ushaniboa tayari, sina muda wa. Yaani wewe akili yako mapenzi, unaenda kutoa kadi ya benki.
Mapenzi mdogo wangu. Mapenzi, mapenzi, mapenzi yanauma. Asema ningemkuta hata yupo na boya, ningemkuta na kichaa huko.
Ah.
500. Nakukumbuka baba.
Bora hata angekuwa mzungu ningesema brother amekurubuni labda kwa kizungu, aliongea kizungu ukuelewa. Yule Mwafrika tu mwanangu. Brother. Ah.
Basi.
Sina muda wa kuamini tena kakaangu.
Useme hivyo mdogo wangu.
Mpaka ulipofikia hapo umeshaharibu.
Useme hivyo mdogo wangu.
Kwa hizo pombe tena ndio ushaharibu tena mara mbili yake.
Unaenda wapi sasa?
Ende wapi wapi? Taongea na wewe kwa alio. Kwa upumbavu huo.
Mimi kaka yako lakini Max.
Kaka sio miaka, kaka ni akili.
Wewe bogas.
Unaona ziko sawa? Zina charge, si ndio?
Anyway. What? Maxi. Fanya ubora sana. Chioma! Chioma. Yeah, tano. Yangu macho. Maxi.
Ya uchungu dunia kikuelemea, na ya uchungu mapenzi ukisalitiwa, ukisalitiwa.
Nimeamua nije nikutembelee leo kwa sababu leo ni wikendi na pia sijafanikiwa kufika eneo unaloishi.
Karibu. Ndio huku ndipo kutumia location kama hivi umefika. Karibu sana. Nimefurahi ujio wako.
Asante.
Unatumia kinywaji gani?
Asante, sijisikii kunywa kinywaji chochote.
Jamani, hata maji.
Asante pia, maji nimeacha kwenye gari.
Haya, sawa. Karibu sana bosi wangu.
Usiniite bosi kwa sababu ofisini ni ofisini na nyumbani ni nyumbani.
Sawa bwana Max. Karibu.
Yeah, asante sana Viola. Viola,
Abe.
kuna kitu nataka nikwambie kama hutojali.
Be free, Mr. Max.
Sawa. Unajua wewe ni mwanamke fulani wa kipekee sana. Na nimejaribu kutofautisha sana na wanawake wengine. Umekuwa mtu wa tofauti sana kwenye maisha yangu. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinanisumbua kichwa, umekuwa mfariji pia. Najua ni wafanyakazi wachache sana wenye moyo kama wa kwako wa kufanya kazi kwenye kampuni ya watu wengine. Kiufupi Aviola, mimi nakupenda sana.